Welcome back everybody, na tuko live on live na Emmanuel Materu maarufu kama Top Base. Tuko naye hapa in the building 107.7 Upendo FM Radio, Talanta Africa Show. Yeye talanta yake ni mwanamuziki ama ameamua kuchagua chombo kimojawapo ambacho kimemtambulisha zaidi kati ya vyombo vingi vya muziki, ila bass kwako ndio umeichagua.
Talanta Africa Show na John Pazia.
Karibu sana Top Base.
Asante sana mtu wa Mungu.
Uko bie kabisa.
Ah, très bien.
Leo bana, wanafunzi wa darasa la saba wameanza mitihani yao.
Wow.
Kitu gani ambacho unakikumbuka siku ile unafanya mtihani wa darasa la saba?
Ai bwana, kwanza nakumbuka kipindi kile wakati tunafanya mtihani wa kipindi cha darasa la saba.
Yeah.
Moment ambayo naikumbuka ilikuwa ni ule uoga, yani kwamba polisi wako nje hapo, sijui kwamba ukifanya kosa moja unatafutiwa matokeo.
Yeah.
Yani hiyo moment kwa kweli ilikuwa ni moment moja adimu sana. Ile masuala ya kukaa mbali mbali, afu sisi tulikuwa tushazoea kukaa karibu.
Ah. Mm.
Ah, that's a moment I say.
Mm.
Ulikuwa unaogopa polisi wewe.
Bwana, kipindi hicho unajua sisi tumekuwa kwenye mazingira ambayo ukisikia polisi au ukiona gari la polisi
Yeah.
Unajua kuna kasheshi hapo.
unakimbia.
Huna kosa lakini unakimbia.
Hauna kosa, unakimbia. Baadaye tumekuja kukua tukaanza kujiona hii hawa ni ndugu zetu wanatulinda sisi.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo nataka uniambie, inawezekana kuna wanafunzi enzi hizo sasa, kuna wanafunzi kama wewe ambao walikuwa wanaogopa polisi, huenda wameshindwa hata kufanya vizuri kwa sababu
Yani tulikuwa wengi kwa kweli kwa kipindi kile tulikuwa wengi ambao tunaogopa polisi.
That's it. Yeah. Mm. Mm.
Ni mindset tunajua, yani
Okay.
Yeah.
mindset ambazo tulikuwa tumewekewa. Yaani ulikuwa ukifanya kosa kidogo utakuitia polisi, utakupeleka polisi.
Yeah. Mm.
Unaona
Unaogopa?
Unaogopa, unakuwa mpole.
unaogopa. Sasa ile mindset ndio unaondoka nayo.
Yeah.
Yeah.
That's safi sana.
Pazia, kabla hujaendelea kwanza, ngoja nimpige na mimi lile swali bwana la leo lile la changamsha
Mm. Sawa.
Lipi tena? Lipi tena hiyo?
akili lile. Nisikilizie sasa.
Uh-huh.
Hatari.
Bwana, inasemekana vijana wengi au baadhi ya vijana wa kiume tumekuwa wategemezi sana kwa wanawake, kwa mabinti, kwamba vijana hatupambani bwana.
Yeah. Yeah.
Tunakuwa tunatolewa lunch siku hizi na wadada bwana, sisi tunatoa. Kuna wengine wameandika hadi vocha tunaomba.
Yeah.
Hii imekaaje kwako? Unahisi ni kweli? Kama ni kweli kwa nini? Lakini pia kama sio kweli,
Mm.
Kwa kweli mimi naona hii issue bana imeanzia mbali, alafu issue ni pana sana.
tuambie.
Malezi ya vijana wengi wa sasa hivi yamekuwa ni tofauti kidogo.
Mm.
Especially vijana wengi kutoka 19 hapa kuja huku, malezi yetu yamekuwa ni different kidogo. Baadhi yetu unakuta tumelelewa labda na mzazi mmoja, umeona, wengine wamelelewa na wazazi wawili, lakini pia ubize wa wazazi kwenye majukumu ndio umepelekea umeleta hii effect yote ambayo unaiona sasa hivi, kiasi ya kwamba wazazi wetu walilelewa kwenye misingi ya kujitegemea kuwa wao ndio wanaume, yani unajua tofauti na sasa hivi.
Mm. Yeah. Mm.
Vijana wengi
Kwa hiyo ni kweli.
vijana wengi kwa kweli, sitaki kudeclare, lakini vijana wengi ni changamoto kwa sababu unajua wengi hawataki kujishughulisha
Yeah. Mm.
Okay.
serious, na ukiwa mtu ambaye hutaki kujishughulisha, piga huo garagaza, lazima utakuwa tegemezi tu.
Mm. Okay.
Sasa ili usiwe tegemezi, lazima uwe ni mtu wa kufanya kazi, lazima uwe ni mchapakazi.
Mm.
Ukiwa mchapakazi, zana hiyo itakukimbia kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Na kukwepa zile kauli kwamba kuna mchongo nasikilizia wakati hata mchongo
Mchongo.
Mm.
wenyewe haupo.
Mm-hmm.
Wazee wa michongo.
Unadhani sasa kuna haja ya kanisa kuanza kuwachukulia vijana kwa upande mwingine tofauti, ukiacha ile uwekezaji tu wa semina za mahusiano na ndoa, lakini
Yeah. Bwana, katika sehemu sensitive sana bwana Pazia ya vijana, especially kwenye kanisa, sehemu ambayo ina umuhimu mkubwa sana ni vijana.
come on. Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Na ndio maana hata kwenye Bible imeandikwa, nimwandikie nyinyi vijana kwa maana mnazo nguvu.
Mnazo nguvu.
You understand?
Yeah.
Kwa hiyo kanisa, katika makanisa ambayo yamejua hii secret na wakainvest kwa vijana, unaona makanisa hayo yanakuwa very powerful.
Mm.
Sitaki kuwataja hapa, lakini nyinyi wenyewe mnapata picha, yani makanisa gani ambayo yako very powerful kwenye ministration za vijana.
Mm. Yeah. Mm-hmm. Mm.
Vijana ukiinvest kwao, ukiwapenda, as mchungaji akiwa na huduma ya vijana kwao, I'm telling you, hiyo ministry yake au kanisa yake au taasisi yake lazima iwe powerful. Vijana wanahitaji upendo, vijana wanahitaji ukaribu.
Mm. Yeah.
Vijana ukiwa nao karibu, ukiwasikiliza, ukiwapenda, utawajua tu. Na ukiwajua utawasaidia,
Mm.
Utawasaidia.
ukiwasaidia wao wenyewe wanao watakusaidia na
Watapiga hatua.
Mm.
watapiga hatua.
Utapata faida.
Yeah, sure.
Yes.
Sure. Kwenye kichwa chako kuna alama hapa ya mstari.
Bwana.
Bana, ili nini kilitokea hapa? Ni aina ya unyoaji ama kuna kitu kilitokea?
Hapana, hiyo sio aina ya unywaji bwana. Hiyo bwana, hiyo ilikuwa ni accident.
Ni nini? Ah.
Nilivamiwa na vibaka.
Oh.
Bwana, pole sana.
Nilivamiwa na vibaka more than miaka kama ngapi?
Wapi? Wapi?
Miaka 8 sasa imepita, kama sio 10.
Ah, I see.
Miaka 8 ya miaka 8. Ilikuwa ni maeneo fulani hivi huku Kawe chini kule beach kule. Yeah, nilikuwa niko na moment na ambaye sasa hivi ni mke wangu sasa.
Yeah.
Unajua twende beach, twende beach.
Yeah.
Unajua yale masuala gentleman. Sasa wakati tunarudi, yakatukuta kwa kweli, alikuwa
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unamtetea au ulikimbia ukamwacha?
amazing. Of course nilikuwa namtetea, serious, nilikuwa namtetea kwa sababu pia kilichosababisha mpaka hii tafrani ije ni moment moja niliona wanamchukua afu wanampeleka kando, na mimi tena wananichukua, yule aliyekuwa amenishika alikuwa hana uwezo kidogo, nikampiga vitasa viwili.
Yeah.
Wakaja wengine sasa
Ah.
Yeah.
wakashusha kipondo ambacho kiukweli ni neema ya Mungu tu. Yaani hapo unavyoona hizi si chini ya panga tatu zilikuwa zinaingia, nyingine
Okay. Ah.
Nice.
Kwenye mkono pia.
nilizuia kwenye mkono huku nyuma huku nilipigwa rungu ya Kimasai.
I see.
Yeah, it was very bad.
Aya.
Very bad.
Walikuwa kama wangapi hivi?
Walikuwa zaidi ya 8.
No.
Ambush yao ilikuwa and it's like sijui ndo wanaitwa Panyarodi, I don't know.
Those days, yeah.
Yeah, those days. Sasa hivi wanaitwa Panyarodi I think, lakini those days I don't know walikuwa na jina gani, lakini it was attack.
Yeah.
Lakini namshukuru Mungu kwa neema yake alinilinda.
Yeah.
Nimekaa almost, nimechukua masaa mengi sana mpaka nakuja kutibiwa. Nimepata injury saa 12:30, nimekuja kutibiwa saa 6 usiku.
No.
Can you imagine?
Bwana.
Na nilikuwa na bleed a lot, but ni
I say.
Kweli neema ya Mungu ise.
neema ya Mungu tu.
Yeah. Na wife naye alikuwa katika situation gani?
Yeye alikuwa katika situation moja ya kupanic sana kwa ile situation, lakini baadaye yeye ndo akavaa uhusika sasa, akaanza kumoderate everything, kuwasiliana na brother zangu.
Okay.
Tukaenda hospital ya kwanza tukapata ushirikiano mzuri, tukaenda hospital ya pili huduma nazo zikawa hafifu, ya tatu na hatimaye kipindi hicho nakumbuka nilikuwa na rafiki zangu na familia yangu Glorious, wakaja. Kumbuka walikuja wakina Silas Mbise pale, walikuja wakina Mabisa, umeona watu wengi sasa wako wamekuja hospitalini pale wananicheki.
Okay.
Lakini nashukuru Mungu kapata first aid for the first time, na daktari aliwaambia huyu jamaa mngemchelewesha tu, tungekuwa na issue nyingine.
Ah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli, kuna kusudi lililonisababisha mimi niwe hai.
Yeah. Yeah. I say.
Yeah, sasa hivi imebakia away, kila mmoja akiwa anaona kama
Yeah. Umeweka
Ni style.
brother man nini fashion.
brother man fulani.
Lakini mimi mwenyewe siipendi. Inabidi sasa niishi nayo na niikubali, iko ndani yangu, sasa fanyaje?
Yeah. Yeah. Oh,
Umenikumbusha kuna dada mmoja ana kovu, hadi akaliita kovu la thamani.
yeah, ndio.
Yeah.
Najma, man. Yeah, Najma.
Yeah.
So IMMA BEYZ, IMMA BEYZ, Materu mwenyewe kabisa.
Yes. Yeah, Materu, Mangi Moya.
Yeah, mangi moja kabisa. Nataka utuambie kuhusiana na umekuwa wengi tulikuona zaidi wakati unafanya music na Glorious Celebration, then Glorious Worship Team.
Yeah. Yeah.
Nataka sasa hivi kuna timu nyingi sana zimeanzishwa.
Yeah. Kweli.
Kuna timu ambazo zinajitegemea zenyewe kama Praise and Worship, lakini ninyi kama mliwa inspire timu nyingi sana.
Yeah. Yeah, yeah.
Lakini tunaona kuna timu zinakuja alafu zinapotea, hazina ile consistency.
Zinaondoka. Yeah. Yeah.
Kwa namna ambavyo umeobserve na kuwepo, nini ambacho kinakwamisha hasa kwenye eneo hili la kuwa na timu zikakuwa kubwa kabisa zikabaki kama kuwa Joyous Celebration ambazo ni miaka mingi sasa zipo?
Ni misingi.
Yeah.
Misingi ikikosewa, ndugu yangu, brother wangu, hamna chochote unachoweza kukifanya. Nyumba yenyewe hata hapa tulipo ingekosewa msingi, tusinge sustain hapa tulipo. Misingi ndio inatengeneza timu hii ifike kule, alafu pia na yule mbeba maono, kiongozi wenu, kiongozi yoyote yule ambaye Mungu amekuwa amemchagua, yule akisikia na kutii na akiwa yuko humble na kuendelea kusikiliza maelekezo ya Roho Mtakatifu, I'm telling you, hakuna timu inaweza ikafa.
Yeah.
Hao wengine unaoona umefika kule waliweza kusustain hapo. Ukiweza kusustain, Mungu anakufungulia neema zaidi. Umeona sasa hivi sisi tuna hashtag yetu inaitwa yajayo ni neema juu ya neema. Hatari, Mungu anakupa neema juu ya neema.
Yeah.
That's why ndio maana unaona makundi mengine kama ya South Africa yanaweza kusustain sana, kwa sababu wale ambao Mungu aliwapa kusudi waliamua kusimama. Umeona? Then huku mbeleni ni changamoto ambazo zipo Kila mmoja waga anakuwa na changamoto, lakini ni misingi. Msingi ukikosewa, hakuna chochote unachoweza kukifanya. Pia kutambua thamani ya wale watu ambao Mungu amekupa. Lazima utambue thamani ya mmoja mmoja, na wewe kama kiongozi wapeleke mbele za Mungu, kwa sababu makundi mi nachukulia ni huduma.
Yeah.
Umeona, wengine ndio wanaweza kuchukulia kama makundi. Ile ni huduma. Huduma inapozaliwa, wewe ambao umepewa hilo jukumu la kuisimamia hiyo huduma au kuilea, jukumu lako la kwanza ni kumuuliza Mungu, Mungu, hii taski nifanyeje, niendeje?
Huduma kamili.
Yaani upate maongozo kutoka kwa Mungu.
Yeah.
Roho Mtakatifu akikuongoza John Pazia, hakuna timu inaweza kabomoka. Lakini ukiona kitu kinakufa, ujue kuna sehemu uliacha njia ya Mungu. Yeah.
Okay.
Yep.
Umezungumzia swala la thamani. Unafikiri kwamba wanamuziki wa gospel na waimbaji wanatambua thamani ya kile wanachokifanya hasa wa hapa nyumbani Tanzania au bado?
Kwenye upande upi sasa? Thamani ya kiroho, thamani ya talanta.
Thamani yani kwa okay, kote in general, talanta yako.
Yeah.
Wanatambua thamani ya talanta walizobeba?
Ya, wengi wanatambua thamani ya talanta walizobeba, ila issue inakuja kwenye mchakato wa kuvumilia kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwenye ule mchakato sasa, wengi mara nyingi huwaga waangalie tena thamani, kinachokuja kuwaponza unakuta ni njaa.
Yeah.
Njaa ndio yale ninayosema. Nimerudia hapa kusema kwamba ukiacha kumsikiliza Roho Mtakatifu ukatumia akili yako peke yake, lazima ufeli.
Yeah.
Sasa thamani inaendana na kumsikiliza na kutii. Umeona? Lazima uwe ni mtu wa magotini, uwe ni mtu wa kuomba sana, ndio unaweza ukailea thamani yako, kwa sababu Mungu pekee ndo anaweza akakupa maono mapya kila siku na kuenenda namna ya kuenenda katika kusudi na uhalisia wake. Yaani unajua hizi thamani ambazo tunaziona sasa hivi, mtu akiitambua thamani, Mungu anampa direction. Na pia kingine ambacho kuna kitu kilikuwa kinakuja hapa, asante Roho Mtakatifu. Kuna kitu kilikuwa kinakuja hapa. Kingine kitu ambacho ni cha msingi sana. Lazima anyway.
Come on, come on.
Funguka, funguka.
Yeah.
Anyway, umeona, ili Mungu akuheshimu lazima umheshimu.
Come on. Yeah.
Talanta Africa Show na
Ah, powerful.
You understand?
John Pazia.
Yes.
Ili Mungu akuheshimu lazima umheshimu.
Lazima umheshimu na wewe.
Umeona? Ukisikia na kutii utakula mema ya nchi. Sasa kwenye kusikia na kutii ni jambo moja, kusikia jambo moja, kutii jambo la pili. Umeona?
Yeah.
Mpaka uje kupata mchakato wa kula mema ya nchi jambo jingine la tatu. Sasa ile thamani, sasa thamani ndio kwenye mema ya nchi pale. Mpaka uje kuyafikia yale mema, hapa katikati kuna issue ya thamani kuitengeneza. Lazima uwe ni mtu sana wa kuwa humble, kumsikiliza Mungu anataka nini, na tunasemaga tuenende kwa roho na kwa akili.
Yeah.
Umeona, hizi akili tumepewa tuzichakate. Jambo la kupeleka kiakili lipeleke kiakili. Jambo la kiroho nenda rohoni. Nenda rohoni, Mungu atakusaidia tu. Yep.
Sasa unawaambia nini vijana ambao wako talented lakini sasa wanakosa nini? Wanakosa uvumilivu kwa sababu unajua kuwa na kipaji sio kufikisha kile kipaji kwa watu.
Yeah.
Kuna mambo ya kiuchumi ya nini.
Yeah.
Sasa kijana yuko talented lakini uwezo hana, ule uvumilivu anakosa.
Sasa changamoto ya vijana wengi ambao ni talented, cha kwanza kabisa hatunaga wanasemaga baba wa kiroho au mentor.
Yeah, mshauri.
That's a problem. Mshauri. Sisi tunaenda kulingana na mtu ambaye anani-inspire kwenye social media. Umeona, kama mimi kuna watu ambao walikuwa wanani-inspire. I thank God kilichonisababisha mimi kurudi kwenye kusudi pia ni malezi ambayo nimelelewa. Mimi kumbuka nimetokea kwenye familia ya kikuhani. Baba yangu ni mchungaji. Umenisoma. Kwa hiyo ili wewe uweze kufanya nini tena? Ili wewe uweze kuona kwa kijana, ili uweze kuona ukuu wa Mungu kwenye kipawa ambacho Mungu amekupa, lazima utafute kwanza mentor.
Yeah.
Mentor yule atakusaidia kwenye kila movement. Shida ya sisi vijana wengi tunaenda bila kuwa na malezi. Umeona, especially sisi wenye vipawa, maskini ya Mungu tunaenda wenyewe tu kama tumekatwa vichwa.
Tunaenda tunaenda, unapiga tizi, yani una invest more kwenye tizi, una invest more kwenye kufanya practice.
Yeah.
End of the day unataka ushow up kile ambacho umekifanyia practice.
Mm.
Ukisha show up kile ambacho umekifanyia practice, unakutana na watu wengine, generation nyingine. Wewe ulikuwa Pentecost, umekuja kukutana kwenye ministry, umeondoka.
Mm.
Ukija kukutana na watu wengine ambao wanafanya gigs, wanakubeba. Yani evolution inakuwa haieleweki kwa sababu unakosa sehemu ya kukulea.
Mm. Yeah.
Lazima uwe na mtu ambaye anakulea na kumanage kila hatua bana, baba mimi nimefikia hapa, au kama ni mama, mama mimi nimefikia hapa, nifanye nini? Nasikia kufanya hichi, nifanye nini? Sijui umenisoma.
Mm. Yeah.
Tukipata mamenta, mimi nakwambia ukweli, vipawa vingi vya hapa Tanzania I say vitakuwa ni vya moto zaidi, vitafika mbali sana.
Mm. Vitafika mbali. Okay. Kuna madhara gani kwa mwanamuziki ambaye anapiga muziki kanisani ama anapiga muziki kwenye huduma tu ya injili kwenda kufanya gigi, yani kupiga muziki sehemu nyingine ambazo hazihusiani na kile ambacho anakifanya, kwa maana ya
Yeah. Okay.
Ya kiroho.
huduma ya kiroho, huduma ya kiroho. Yeah.
Kwanza Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Hilo la kwanza kabisa lazima tulitambue. Kama Mungu ni mwenye wivu, kwa maana yake hapendi vitu vyake viwe associated na vitu vingine.
Mm.
Yaani hilo ni jambo moja alipendi.
Mm.
Wewe mwanamuziki ambaye uko madhabahuni na unatamani Mungu akutumie, cha kwanza heshimu kile kitu ambacho Mungu amekupa.
Okay.
Ukiheshimu madhabahu ambayo Mungu amekupa, serious, hivi vitu vingine vyote hautaviona, hautaona vina thamani, hautaona na vina thamani.
Mm.
Lakini mpaka ufikie kwenye hiyo stage, ya lazima Mungu awe amekuchakata kweli kweli yani.
Mm.
Kwa sababu mimi hapa naongea kwangu naonekana kama rahisi kwa sababu Mungu alinichakata.
Mm.
Umeona? Alinichakata akaniweka hapa nilipo.
Yeah.
Kwa hiyo kuichanganya madhabahu moja na madhabahu nyingine ni issue.
Mm.
Madhabahu huwaga zina tabia ya ku, you know, ningekuwa mwanatheolojia ningeongea sasa deeply yani.
Yeah. Ya theolojia.
Usichanganye madhabahu. Wewe kama unafanya gospel, amua kufanya gospel.
Yeah. Mm.
Mungu wetu sio wa michanganyo guys, I'm telling you. Mungu wetu hapendi michanganyo.
Amesema ya Kaisari mpeni Kaisari.
Ya Kaisari mpe Kaisari.
Mm.
Sawa, ni kweli tunajifichia kwenye, kweli tuna majukumu, kweli tuna uhitaji, lakini Mungu wetu kumbuka sio maskini. Umeona?
Mm.
Kumcha Bwana ni chanzo cha nini?
Cha maarifa.
Cha maarifa.
Maarifa.
Sasa kama ukiona una maarifa ujue umchi Mungu.
Na mimi nataka nikuulize hapo.
Telling you.
Uliposema kweli tuna majukumu, nataka
Mm.
Sijui umenisoma.
nikuulize, namaanisha kwamba huku hakuna hayo majukumu yetu hatuwezi kuyafanya vizuri
Mm. Tukiwa huku.
Brother, majukumu unaweza ukayafanya vizuri endapo unakuwa na maarifa.
tukiwa huku.
I'm telling you, chochote kile kinafanikiwa hapa duniani kama una maarifa na Mungu.
Mm.
Ni chanzo cha maarifa.
Yes. Sasa ukienenda kwa akili yako lazima shetani ataongea na wewe kwenye mindset. Ona una njaa wewe,
Mm.
Na mwenyewe amesema
ona sikiza unahitaji uvae, una kodi wewe, sikiliza wewe. Ndio anakuja sasa yale masuala ya vijana wetu.
Mm. Ya kulelewa sasa.
Unajua talent hizi bana, hizi talent, na katika sekta ambayo inawindwa sana na yenye vita kali sana ni sekta ya madhabahuni.
Yeah. Yeah.
Sisi watoto wa madhabahuni.
Yeah.
Unajua sisi ni Walawi. Sisi Walawi tuna vita kubwa kuliko mtu yoyote kwa sababu tunachokifanya, yani Mungu anaketi katika sifa, yani Mungu ndo anaketi katika madhabahu ambacho kile ambacho tunakifanya.
Mm. Mm.
So far vita yetu yani wewe shetani anakutenda kwa akili, anatumia akili nyingi sana kukuwini wewe.
Sio ndogo. Mm.
Atakuletea vitu ambavyo vinaonekana. Ona wewe kodi una wewe.
Mm. Yeah.
Ona wewe unahitaji uwe na gari wewe.
Mm.
iPhone 15
Mm. Yeah.
Unahitaji uwe na simu kali.
imetoka.
Ukakae kwenye apartment.
Umeona? Alafu wewe unajua wewe kipawa chako kikubwa, unapiga gita vizuri wewe.
Eh. Mm. Wewe ni mkali sana.
Wewe ni mkali, achana nao. Unaanza kuhubiriwa.
Yeah.
Ukihubiriwa kwa sababu nafsi yako hujaishibisha neno la Mungu, alafu shetani naye ameshapanda matunda yake ya roho, yale roho machafu yale yamejaa, basi unajikuta uko attacked, alafu unaanza kufanya vitu ambavyo sivyo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini ukiwa na tunda la Roho, ukimcha Bwana, ukiwa unatafuta uso wa Mungu, Mungu anakuinulia watu.
Yeah. Mm. Mm. Watakao kushughulika na maisha yako.
Kikubwa sasa. Yes, lakini pia lazima ukubali kuheshimu mchakato.
Okay.
Kumbukeni, hii dunia tunasoma kwenye maandiko imeumbwa kwa siku 7.
Process.
Mm.
Do we think Mungu kwamba alikuwa ni mjinga kwani alikuwa hawezi kufanya kwa siku moja?
Ah, come on.
Kwa nini? Ilikuwa ni mchakato bro.
Yeah.
Hatua kwa hatua.
Mchakato, hatua kwa hatua.
Mm.
Unapookoka jambo moja, unapokulia wokovu jambo la pili, unaposubiria baraka yako jambo la tatu. Umeona, unapoingia kwenye maombi ya kumtafuta Mungu, unatakiwa umtafute Mungu kwa bidii. Sio unamtafuta tu leo, baba asante, afu kesho umeondoka.
Yeah.
Unatakiwa umtafute kwa bidii.
Sasa hapo hapo nikuulize swali.
Umeona?
Ni kweli kwamba kuna vijana wengi, namaanisha sasa waimbaji wa nyimbo za Injili, wamepewa hiyo baraka na kipaji cha kuimba, lakini baada ya kuingia kule, sijui ni umaarufu, sijui ni kufahamika, kukawatoa sasa kwenye ile njia ama mstari ambao Mungu aliwaweka.
Ndio hapo sasa tunarudi. Yaani unajua unapopewa neema ya kupanda juu zaidi, unatakiwa uwe very careful. Yaani lazima uwe makini sana. Zile hatua ambazo Mungu anakupandisha, the more unavyopandishwa wewe unatakiwa ushuke. Kinachotusababisha sisi ni ile ego. Unajua mimi ni musician, naelewa yani.
Yeah.
The more mtu anavyokuja anakuambia, brother umetisha, umepiga vizuri, umeimba vizuri na sauti nzuri. Ukichukua ile kwamba mimi ni kweli brother, unakufa.
Ikakujaza.
Yani inaanza kukumaliza kiroho, inakuja kiakili, baadaye inaanza kutokea nje ya mwili.
Taratibu taratibu.
Unaanza kuona maana mimi siwezi kwenda huko.
Hata kwenye mazoezi huendi.
Umenisoma.
Mimi naweza tu.
Umenisoma. So the only way ya wewe kuwa safe, I say, ni kumcha Mungu kila saa, kutafuta uso wa Mungu, kuwa humble, kuwa mnyenyekevu, magotini, alafu kumbuka pia kuambiwa.
Yeah.
Unajua ndo pale pale tunarudi tena kwa baba yako mzazi wa kiroho au baba, mama wa kiroho, whatever, mentor. Ya lazima awe anakuguide. Bana, huku usiende baba, usifanye hicho hapa sasa hivi unajua huduma yako inaanza kukua wewe. Sasa angalia kuna 1 2 3 sio sahihi. Kubali kuambiwa, kubali kuonywa. Umeona?
Okay.
Ukiona kubali kuonywa, au ukuaji wako utaona mkubwa sana. Mungu hawezi kukuacha.
Utakuwa okay.
Mungu anapenda wanyenyekevu. Yeah.
That's nice.
Yes.
Kitu kingine ulishawahi kutamani kurudi baada ya kutoka? Kwa sababu tunafahamu kwamba ulikuwa unapiga na moja kati ya wanamuziki nyota Tanzania kwenye upande wa muziki wa kidunia. Baada ya kurudi huko kwenye gospel tena, kuna kipindi ulishawahi kutamani kurudi tena kupiga gig?
Kurudi nyuma. Roho Mtakatifu nisaidie. Okay. To be real, I say ilikuwa ni hard.
Yes.
It was hard situation for real. Yani kwangu ilikuwa ni situation moja ngumu sana, kwa sababu nakumbuka kipindi ambacho Mungu ananiambia quit, ni kweli nilikuwa sina cha kufanya. Inafika time sasa, kwa sababu nilikuwa bado sija unfollow washikaji, kwa hiyo unaona zile movement unakuwa attempt. Baadaye kilichonisababisha mimi nisiweze sasa ni kukata mawasiliano nao, ilibidi nianze ku unfollow wote, kufuta namba, nibadilisha line kabisa, kabadili system nzima kabisa.
Ili usipate zile noise.
Yeah, kwa sababu zile noise zilikuwa zinaanza kuhubiri. Oh, hey, hii.
Itakuwaje?
Inafika time mpaka yeye mwenyewe anakupigia simu anakuambia sikiliza mwanangu, tutengeneze brand nyingine, unknown bassist, you know, serious, yani ilifika hivyo.
Huku unachungulia wallet mzee.
I see.
Mahubiri yale yakawa mengi. Nashukuru Mungu, Roho Mtakatifu alikuwa mwingi. Umeona, ka shut down na nikapewa maelekezo nini cha kufanya.
Okay.
Kapiga chini line. Umeona, ndio maana watu wengi ambao walikuwa na namba zangu, wengi, wengi, wengi walikuwa wanielewi. Mbona hupatikani?
Yeah. Imekuwaje?
Ilikuwaje?
Yeah.
Lakini Mungu alinipa mlango wa kutokea. Serious, kwa kujibu swali lako in short, yeah, nilijaribiwa.
Yeah.
Nilijaribiwa, mimi ni mwanadamu, lakini nashukuru Mungu nilishinda.
Yeah. Okay.
Yeah, nilishinda. Kibinadamu hiyo unajua ndio ile shetani akuhubiria, una hela wewe, sikiliza wewe, nyumba haijaisha hii, mtoto alikuwa ada hapa, una gari wewe, alafu unaitoa sasa, unaitoa bills ya imenyoka.
Yeah. Yeah.
Sijui umenisoma bills ya maana yani.
Yeah. Yes. Yeah.
Lakini Mungu alinipa nguvu. Roho Mtakatifu alinisaidia for real.
Alikusaidia.
Yeah.
Basi Pazia, nadhani swali langu lilikuwa nataka kuuliza, inawezekana likawa ni hilo hilo ama huenda kuna jibu lingine, lakini natamani kujua ni wapi ambapo ulianguka alafu ukasimama.
Alright.
Unatamani anayekusikiliza kijana mwimba gospel na yeye akipata jaribu kama hilo kiujumla, yani hii sehemu ambayo nasema bwana hapa mimi nilianguka.
Kwenye nini sasa hapo? Yani kwenye hii movement, kwenye hii movement ya kuwa tempted.
Mm.
Aha, unajua kilichosababisha mpaka nianze, yani kuna saa nilikuwa na wish, yani ile to be real. Yani kuna saa, au ngoja ni kweli nikavae maski tu.
Hiyo watu usinione.
Lakini baadaye Sauti ikawa sasa unamdanganya nani?
Yeah.
Umeona? Unamdanganya nani? Yaani kilichokuwa kinanirudisha ni yale mahubiri kwamba wewe sasa hivi tuna brand, tuna kubrand wewe brand mpya, yani uwe a known bassist,
Umevaa
Oh, yeah.
yani uonekane, ni mask mwanzo mwisho.
Ya, kwa hiyo walikupatia na idea kabisa.
Bro, nilipatiwa idea, nilipatiwa na package, nilipatiwa na kila kitu. Sijui unanisoma.
Na kuelewa sasa.
Yani nilipatiwa kila kitu, yani kwamba bro, ukiwa hivi tutakufanya hivi, tutaibrand hivi, tukimaliza hivi process itakuwa hivi, mtonyo wako utakuwa hivi na utalipwa hivi.
Yeah. Du.
Sijui unanisoma.
Yeah, hapo nakuelewa.
Bro, yani kuna namna nilikaa hivi nikasema le shetani rudi nyuma. Achana na mimi. Kisauti kimoja tu kikaniambia
Temana na mimi kabisa.
Unaona kabisa kihali ya kawaida ulikuwa unaenda, lakini
wewe.
Yeah.
Sauti moja tu kaniambia unamdanganya nani?
Yeah.
Sio unanisoma, unamdanganya nani?
Yeah.
Kweli ningewaficha nyie, ningeficha hadhira yote, lakini Mungu
Yeah.
huwezi kumficha.
singeweza kumficha.
Msingemficha.
Umeona?
Msingemficha.
End of the day nikatoboa na sikuwahi tena kutamani. Na baada hapo kupata maelekezo sasa kupiga chini kila kitu nini, nikafuta, nikaondoa system nzima, nika flash out.
Yeah.
Hapa nimejifunza nini? Mungu akikubadilisha, ngoa mfumo ule wa zamani.
Ah, come on, repeat it tena.
Mungu akikubadilisha, ngoa mfumo wako wa zamani. Acha Mungu apande mfumo mpya.
Mpya.
Kubali.
Okay.
Nyenyekea.
Usipokubali ule mfumo utakudrag kukurudisha kule ulipotoka kabisa.
That's so powerful.
Yes.
Wife alikuwa anaichukuliaje hii?
Wife alikuwa ni I say alikuwa anaumia kwanza.
Alikuwa upande gani?
Mke wangu yeye huwezi amini, na Mungu amenipa mke mzuri sana kwanza, cha kwanza namshukuru Mungu kwa hilo, na amenipa mwanamke ambaye for real anasimama na mimi kwenye pande zote.
Amen. Amen.
Umeona, ulikuwa watu wakimuona walikuwa na wish kumuona sasa, yani sasa si mke wa celeb.
Yeah.
Umeona, sasa yeye alikuwa ni tofauti.
Yeah. I said.
Zikija show zile, zikija complimentary zile, sasa sisi ma VIP.
Yeah.
Yeye ananiambia mimi siendi huko, nenda mwenyewe. Yeye sasa alianza kuingia kwenye maombi ya mimi kukombolewa kutoka kule ambapo nilipo.
Oh, okay.
Can imagine. Yeye ilibidi aanze kufunga, yani maombi ya vita.
Maana hayo ni maombi ya vita.
Yani mimi niko hivi, yeye anapiga bato kimya kimya, tukirudi hivi fresh tu. Lakini yeye huku anasugua goti.
Yeah.
Huku hii bana sio. Umeona?
Ameitendea vizuri ile kwamba vita vyetu sio
Katika damu na nyama.
Ya juu ya damu na nyama.
kwa hiyo
Yeah.
Sawa.
akawa yeye chini kwa chini
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Ima tuna dakika 3 hapa. Najua umeandaa kuna kitu kinaitwa The Hub Experience Season 1.
Yes, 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 yes.
Hebu tuambie sisi wa Tanzania. Hii ni nini hii?
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, kaka zangu, dada zangu, mama na baba na watoto. Mungu ametupa neema ya kipekee sisi The Healing Missionaries. Kwanza tuna kitu kinaitwa The Healing Missionaries, brother.
Okay, okay.
The Healing Missionaries ni huduma ya kusifu na kuabudu, lakini lengo letu haswa ni watu wafunguliwe, watu wamjue Mungu, watu waokolewe. Wamishonari walituletea dini, sisi sasa tunamleta Yesu mponyaji.
Okay.
Nashukuru Mungu ametupa huduma moja nzuri sana na ya pekee sana. Na huduma hii ilianza tu kimya kimya tu, tulianza tokea mwaka 2020, tuko naenda zetu Tanga, Malibu kule ndani kabisa yani. Umeona, kila Disemba tuko naenda zetu kule kufanya umisioni.
Okay.
Lakini baadaye Mungu akatupa kibali na neema sasa cha kuifanya kuwa halisi kabisa. Instead of kwenda kila Disemba, basi tuifanye kila wakati na mahali popote.
Okay.
Umeona, sasa Mungu ametupa neema ya kumwandalia ibada.
That's nice.
Tuna ibada moja kubwa inaitwa The Harp Experience and RD Best Connect. The Harp Experience ni kinubi. Harp ni kinubi. Kinubi cha David, you know.
Oh, okay. Ah, yeah.
Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alipiga kinubi mpaka
Piga kinubi.
Yeah.
roho chafu zikamuondoka Mfalme Sauli. You understand?
Yes.
Mungu ametupa mafunuo ya kuandaa ibada ya kinubi, na tunaamini siku ya tarehe 17, yani Jumapili hii, pale Reality of Christ watu watakwenda kufunguliwa. Ni ibada ya watu wote. Kumbukeni tunafanya vitu vili kwa mpigo. Kitu cha kwanza ni RD Base Connect, ni music workshop. Hii ni semina ya wanamuziki.
Hii inalenga sana sana kuwajenga sasa wanamuziki, yale tulikuwa tunaongea hapa, wanamuziki kuwa na mentor, unawezaje kukaa ndani ya madhabahu na Mungu akakuestablish zaidi, unawezaje kujibrand, music business, mambo mengi sana tunakwenda kuongea kuhusiana na wewe kipawa chako ambayo wewe sasa ndo unaanza, ufanyeje ili ufikie huko ambako wengine Mungu amewafikisha.
Yeah.
Sijui umenisoma.
Yeah.
Hiyo itakuwa ni Jumamosi. Wanamuziki wote, waimbaji wote, kama wewe unajijua wewe ni mtu wa social media, unapenda masuala ya content, you just come. Kama wewe ni sound engineer wa kanisa na unanisikia, njoo Sinza Reality of Christ. Kuna kanisa inaitwa Reality of Christ liko Sinza Mori.
Sinza ipi?
Sinza Mori pale mkabala na ofisi za TAMWA. Hii workshop ya Jumamosi itaanza saa 4 kamili asubuhi. Muda wa kufika ni saa 2 jamani. Saa 2 tunafika pale, tunafanya registration. Kuna wengine ambao wamejiregister kupitia link, kama mlikuwa mnaona na share matangazo ambayo yana link, umeona ile link itakupa wewe access. Tunajua wanakuja watu wangapi kwenye hii seminar. Lengo letu tumjengee Mungu madhabahu ambayo tumtengenezee Mungu empire, wanamuziki ambao wanampenda Mungu, wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, kuliko wao kutoka huko sasa kwenda kufanya gigs.
Yeah. Wow.
Basi tuje hapa tuwape elimu. Kwa nini usiende kule? Madhara ya wewe kwenda kule ni yapi? Na faida za wewe kubaki madhabahuni ni zipi? Sijui umenisoma.
Yeah.
Physically, mentally, spiritually. Tutaongea tarehe 16 kwenye The Hub Experience and RD Base Connect. Alafu Jumapili ni ibada ya kwetu wote sasa. Wote, hatuchagui baba, mama, hatuchagui. Yaani wewe kama una mgonjwa nyumbani unanisikia, mlete. Yesu anakwenda kumfungua. Tunamshukuru Mungu tumepata neema na kibali cha kuwa na mtumishi wa Mungu Rehema Simfukwe atakuwepo kwenye ibada. Bella Kombo atakuwepo kwenye ibada. Pia tumepata neema ya kuwa na wageni kutoka South Africa na Ghana. Imagine leo hii Mungu ametupa neema kubwa sana sisi Healing Missionary kumleta Beka Mtetwa Tanzania. Sio jambo rahisi. Beka Mtetwa ni bassist mmoja mkubwa sana South Africa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Amefanya project nyingi na Joyous Celebration kuanzia Joyous Volume 13 mpaka Joyous Volume 18. Sijui umenisoma. Bado pia amefanya production na Ntokozo Mbambo.
Yeah.
Umeona amefanya na Pastor Benjamin Dube.
Yeah.
Na yeye mwenyewe ana album yake. Imagine wakati nakuja nilikuwa na kikao nao, wananiambia I say tuna kiu ya kuja kumwabudu Mungu katika roho na kweli siku ya Jumapili.
They're so excited. Yeah.
Imagine hakuna kiingilio na tunaifanyia hapo hapo Reality of Christ Sinza Mori kuanzia saa 8 na kuendelea.
Okay.
Njoo pale tumsifu Baba kinubi kitalia.
Bezi itanena kwa lugha.
Sisi kinubi chetu ni bass guitar.
That's nice. Safi sana.
Hatujapata kinubi chenyewe physical, lakini tumepata kinubi cha bezi.
Yeah.
Kuna watumishi wengine wa Mungu akina Donick Mwakatobe watakuwepo pale kumsifu Mungu katika roho na kweli.
Yeah.
Kuna Moses Amangwa. Imagine unakosaje sasa? Kuna Brother Jimmy from Arusha.
Ah, Kimtuo.
Imagine kuna Brother Raymond from Arusha, kuna Lawrence from Arusha.
Yeah. Yeah. Bassist. Yeah.
Hii ibada sio ya kukosa ese.
Guitarist.
Hii service ni kubwa sana.
That's nice.
Kikubwa mimi lengo langu na shauku yangu kabisa nione watu wanafunguliwa. Na ndio maana tunaitwa healing. Healing ni uponyaji.
Yeah.
Yaani wewe njoo na watu ambao wanaumwa. Yesu anakwenda kuwaponya for real.
Okay.
Hatu joke.
Okay.
Yes.
Your number, watu wakitaka kukutafuta.
Aha, namba, okay, ngoja niwape sasa namba yangu. I think au ni ya katibu itakuwa ni nzuri zaidi.
Fine, yeah.
Sababu mimi na majukumu mengi sana.
Yeah.
Ngoja nitaje namba ambayo itakuwa ni rahisi kuwasiliana nasi. Kwa mfano kama unahitaji kufika location, umeona, kujua muda, najua mambo ni mengi. Okay, namba yetu ambayo itapatikana ni 0674 33 79 77. Narudia tena 0674 33 79 77. Karibu kwenye The Hub Experience. Hashtag yajayo ni neema juu ya neema. God bless you guys. I hope to see you there. Kwa Kiswahili natamani kuwaona.
Yeah.
Ni matumaini yangu kuwaona kwenye ibada jamani.
Yeah.
Karibuni sana tumwabudu Mungu katika roho na kweli.
All right.
Yes.
Thank you so much IMMA BEYZ Top Base kwa kuwa na sisi leo kwenye Talanta Africa Show.
Amen, amen, amen.
God bless you bro.
God bless you guys. Thank you so much.
All right.
Amen.
Mimi naitwa John Pazia, unaweza kunicheck kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter hadi YouTube at Pazia TV.
YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Threads pamoja na TikTok at John Pazia. Kika Digital.
Chris Kika Official unanipata kule Instagram, lakini Chris Kika ni Twitter pamoja na Facebook. Lakini pia endelea kukaa pamoja na sisi kwenye mitandao ya kijamii ya Upendo Media, na maanisha kule Instagram, Twitter pamoja na Facebook kwa jina la Upendo Media, pamoja na YouTube ni Upendo Media.
Alright, usisahau kusikiliza Talanta Africa Show Monday to Friday. Talanta Africa Show Monday to Friday saa 8 kamili mchana mpaka saa 11 na nusu, saa 10 na nusu jioni. Thank you so much kwa kutusikiliza na kutazama.
Talanta Africa Show na John Pazia.